Ulianza wapi na unaelekea wapi. Anajua ni nini kiko mbele yako na kile ambacho kiko nyuma yako. Look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazamie Yesu kanisa.
Dhahabu ndizo hizi za
Tasikia vitu mingi sana, hata magonjwa yatakunja, vitu za kulemaza zitakunja, but we always need to look unto Jesus.
lakini
Wengine wanasema utaisha, but let us look unto Jesus. Let us look unto Jesus. Tumwangalie Yesu, yeye ndiye alianza kile ambacho alianza ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye atakuja kukikamilisha. Yeye alianzisha na hakuna yeyote hata akisimama hapo katikati atakuja kukiondoa. Kwa hivyo hawa mashahidi ambao wametuzingira wana expect siku moja ukatokea ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona huyu mwimbaji aliimba ile wimbo ya Gashumbiri, ati aria Gashumbiri anjetereire. Ehe.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Na watu wakasema ameimba hiyo anaenda. Aendi. Ni maono, ni hii neno. Haleluya. Kuna watu wanangoja umalize safari, lakini sijui utamalizia namna gani. Kama kuna haya mambo ambayo yanakulemaza, hakuna mtu ambaye anaingia kwa mbio akiwa amebeba ngunia, haiwezekani. Utalemewa tu, ni kwa sababu ndani yako kuna gunia umebeba. Kwa hivyo maandiko inasema hiyo mzigo uweke chini ili uweze kukimbia hii safari. Bwana Yesu asifiwe. So anything that is distracting us, let us not focus on that. Let us not focus on whatever is distracting us. Mi napendezwa sana na Paulo na Sila. Maandiko inasema ya kwamba wakati walifungiwa pale jela saa 6 ya usiku, wale wengine wakiwa hapo wamelala wanang'orota, Paulo na Sila hawakutazama hizo kuta za jela, hawakusema hapa ndipo mwisho wetu. Maandiko inasema ya kwamba hiyo usiku wa manane hawakuangalia hata minyororo, wakaanza kusifu Mungu, wakamwimbia nyimbo za sifa. Maandiko inasema walipokuwa wanamwimbia, minyororo ikakatika, na milango ikafunguka. Ninataka mtu ambaye hataangalia mambo ambayo yanatendeka kando kando, lakini amtazame Yesu na mambo yake yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. This is where we need to belong. Mimi nimeshawahi enda kwa kiwanja watu wakikimbia, hata zingine nasionanga kwa TV, lakini wale ambao wanakimbia, sijawahi ona mtu ambaye anakimbia akiangalia mashabiki vile wanasema "Hey, hey, Karura, Karura." Awe. Bwana asifiwe sana. Imagine watu wanakushangilia na wewe unawaangalia, hata mashabiki hatuangalii. Let us focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kukuimbia vizuri, wanaweza kukuimbia vizuri, wanaweza kukutukana, mambo ni mawili, lakini focus on Jesus. Kama unataka kumaliza mwendo wako salama, lazima uangalie ni nani alianzisha hii wokovu na ni nani atakayekuja kuitengeneza, kuikamilisha. Just focus on that. Paulo hawakuangalia hiyo minyororo, alisema kaende, wachana na Peter. Peter alilala hapo akasema, mimi sasa ninakufa, mpaka kanisa ndio imuombea yeye, hawezi akaomba. Kuna watu wanakuwa kama Peter, wanalala na wanatosheka. Si nimefungwa, wacha nikae nimefungwa. But this is not time for sleeping. It's time to focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Let us focus on Jesus. He is the author and the finisher of our faith. Kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 4. Zaburi 22 Mstari wa 4
Maana zile vita za siku hizi
inasema huyu mwandishi wa Zaburi anasema mababa zetu walikutazamia, they trusted in you and they were delivered. Aliwekea hiyo, kwani nitashida hapo?
jiko ilikuwa hata
Psalms chapter number 22 verses 4.
ambaye
Hii Biblia sitafungua, hainanga haraka kufungua.
maandiko
22 verses 4.
jitolee kisha basi na sio lazima ujitolee, lazima usogeze kitu wewe angeneno
Baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Bwana asifiwe sana. This is focusing on God.
his father
Wao walikuwa na uwezo wa kuangalia mambo mengine, lakini maandiko inasema walimtumaini Bwana.
no vile
Daudi anasema baba zetu walikutumaini, hawakuondoa macho kwa Mungu. Kulikuwa na jangwa, tunaongea maneno pale jangwani, kulikuwa na wakati walikosa maji, kulikuwa na wakati walipigana vita, lakini hawakuondoa macho yao kwa huyo Mungu. Maandiko inasema wakamtumaini, walifanyishwa kazi pale Misri, wakateswa, lakini hawakuondoa macho kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakiwa pale Misri, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtokea Musa akamwambia Musa, sikiza, nimesikia kilio cha watu wangu wanaoteswa pale Misri, na sasa nimeshuka nikawaokoe. Bwana Yesu asifiwe. That means they were praying. Hawakunyamaza. Mtu anabeba matofali lakini anasema Mungu tukumbuke. Bwana asifiwe sana. Mtu anajenga pyramid anasema Mungu tukumbuke. Ameanguka chini, anachapwa kiboko kwa sababu ya slavery. Kwa moyo wake anasema Mungu tukumbuke. Haleluya! Naye Mungu akiwa mbinguni, no matter vile ambavyo aliteswa, Mungu akiwa mbinguni akasikia na akamtokea Musa akamwambia Musa, sasa nimeshuka ili nikaweze kuwakomboa. Na ndio maana mwandishi anasema walimtumaini Bwana, walimtazamia Mungu naye akawakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katika nyumba hii leo, maybe siku zimeenda na zimepita mingi, haujapatana na ukombozi wako. Wacha nikwambie, God is not a man that he can lie. Bwana Yesu asifiwe. Surely he is coming to save you. No matter what is happening in your life, God is coming to save you. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kumesemekana namna gani, haijalishi kunaongewa nini, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba huyo Jehova anakuja kukukomboa. Walimtumainia Bwana. What I need you to do is not to lose your focus. Just mtazamie Bwana, naye atakuja kukuokoa, atakuja kuokoa nafsi yako, atakuja kuokoa maisha yako, ataokoa watoto wako. Hey, you are not so low. Bado Jehova anakuinua tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walimtazamia, walimtazamia katika mateso yao, walimtazamia wakati walidhulumiwa. Mimi sijui wewe, wakati shida imekunja, huwa unakimbia wapi? Sijui. There comes a time when we see we are the end of the road, mwisho wa njia. Kuna wakati tunafikanga hapo, hakuna mtu ambaye afikangi hapo. End of the road, but still God is there. Tukimtazama tu. Nilikuwa nasoma kitabu ingine ilikuwa inaitwa Njia za Waokofu, nikaona wametengeneza, walikuwa wamechora barabara na pale mbele wakaweka msalaba uko na nuru. Tena hapa kuna mchungaji anaelekeza mtu, anamwambia ukifika kwa msalaba mzigo yako itaondoka.
Kuepuka. Wapi mimi?
It doesn't matter mzigo ni kali namna gani, lakini angalia msalaba, ukifika hapo utaokolewa. Sasa huyu mtu anaanza safari.
Jamaa akishangilia kweli kweli.
Sasa anaanza safari ya kwenda msalabani, lakini hapa kando kuna kitu kinaitwa discouragement. Kuna watu watakuja wakwambie hautawezana.
Uta
Discouragement. Kuna roho itakuja ikwambie ya kwamba maombi yako haisikiwi, na ukiisikiza hiyo, I tell you, maombi haitasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho zingine zinajiita unfaithfulness, zingine zinajiita maneno kalikali. But I tell you, when you focus on Jesus, when you focus on the cross of Jesus, it doesn't matter ni nini ambacho kiko kwa maisha yako, kitaondoka na wewe utaendelea na safari. Uko karibu kushinda. Mwambie mwenzako uko karibu kushinda.
Ng'ang'ana
Simusalimie, mwambie tathikiriria ngwire wĩ hakuhĩ gũtoria. Bwana asifiwe sana. Unajua jana tulizindua Biblia ya Gĩcuka. Mwĩre wĩ hakuhĩ gũcinda.
Moja.
Bwana asifiwe sana.
Lazima safari ya kuweza kuondoka.
Mwambie wacha kujiona vile unajionanga, so long as you are focusing on Jesus. Kama wewe umeitwa na huyo Yesu alianzisha. By the way, kuna mtu alijiokoa hapa? Hebu nione wangapi walijiokoa.
Kile ambacho inaendelea wakati mwingine.
Hakuna.
Nyoka.
Okay, kunaweza kuwa hakuna wa kujiokoa, kuwe kuna wa kujiokokesha. Kuna mtu amejiokokesha hapa? Unajua kuna difference ya kujiokoa na kujiokokesha.
Utamwachilia vipi wewe?
Eh? Kujiokokesha. Hata hiyo hakuna.
Utamwachilia vipi?
So yeye ndiye alianzisha na atakuja kuikamilisha.
Maji.
Bwana Yesu asifiwe. So inasema baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukaokoa.
Maji.
Haya, hii ni ya Kimeru, sio ya Gĩcuka. Kuna ya Meru na Gĩcuka. Tigana neno te nyuma.
Sasa ilikuwa ni shida.
Takuletea hiyo.
Safari
Twende mstari wa 5.
nalipata maandiko.
Kwani imesema nini hiyo? Peter. Wali huyu ndiye anaweza kuelewa hiyo kidogo. Ama ulisahau? Kimeru. Ulisahau?
Sasa ametangulia.
Okay. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. So kuna mtu ambaye aliandaliwa aibu, lakini sasa hataaibika. Just look unto Jesus.
Mungu hakutarajia.
Look unto Jesus. I hope wale ambao mko na simu ni Biblia mnasoma, na si imewekwa hapa. Na si msome hii. Bwana asifiwe sana. Someni hii tafadhali. Na ndio maana tuliweka hapo. Nikanunua laptop na skrini tukaweka. Ama niandike pale kama vile Musomba alikuwa ameandika no phones here. Ama kwa nganga inachukuliwa kwa mlango, utachukua ukitoka. Bwana asifiwe sana. Walikulilia wewe, hawakulilia familia zao, hawakulilia watu wao, walililia Mungu, wakaokoka, wakamtumaini wasiaibike. Kama kuna mtu alikuwa amekupangia aibu, just focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye alifikiria kwamba utaanguka, angalia Yesu, mwambie Yesu, hii ndio aibu ninaionea kwa mbali, lakini sasa nasimama na neno lako. Zaburi 22 mstari wa 5, nisiaibike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awaondolee aibu. Haleluya. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, naenda mbio sasa maliza. Inasema, don't let your hearts to be troubled. Msifadhaike mioyoni mwenu. Don't let your hearts to be troubled. Don't let your hearts to be troubled. NIV. Don't let your hearts to be troubled.
Msifadhaike. Niwekee NIV Peter. John chapter 14 verses 1. Do not let your heart be troubled. Trust in God. Trust also in me. Do not let your heart be troubled. Wacha nikutafsirie Kiingereza hata kama mimi sio Muingereza vizuri. Wakati nasema do not let, inamaanisha kwamba usikubali ama usiruhusu moyo wako ukawa unateseka. Usiruhusu. Utaruhusu kwa njia gani? Utaruhusu kwa njia gani? Kwa sababu ya kukosa kumwamini Yesu. If you are not focusing on Jesus, your heart will be troubled. Kama sasa nishike hii kalamu, ninakuonyesha tu, niiwekelee hapo na mtu aniambie do not let that pen fall down, kumaanisha ya kwamba nitaichunga kabisa.
Basi watu wengi utawezekana miaka yote hiyo na hujasahau.
Kwa hivyo kufadhaika kwa moyo wako kuko chini ya mamlaka yako. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako hivyo nimesema.
Wakati wa kuweza kusema
Kufadhaika kwa moyo wako kuko chini ya mamlaka yako. Mwambie tena, kufadhaika. Hebu mrudie tena, kufadhaika kwa moyo wako kuko chini ya mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuchagua kufadhaika ama kukosa kufadhaika. Na njia moja ya kuchagua kutofadhaika ni kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi kuokoka, tumeokoka, lakini tumemwamini. Do you believe Jesus even when uko at the point ya kwamba njia zimevukana? Yule mtu aliniambia, mimi pasta nimefika mwisho. Sasa nataka kufa. Na jana alinipigia simu huyo msichana. Kaniambia, nilikuwa nataka kufa lakini sasa niko na uhai. Bwana asifiwe sana. Nikamuuliza, sasa kama ungekufa ni nani angekuwa college? Kaniambia hiyo ilikuwa ni ujinga. So kuna mambo mengine tunaruhusu. So usiruhusu either person, either anything that comes on your way. Just trust Jesus. He is going to make a way where there is no way. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atatengeneza njia tu. Usikubalie moyo wako ufadhaike milele. It is in your control. It is in your control. Ukijisumbua, Yesu alisema, sasa hata ukijisumbua, ni nini unaweza kuongeza kwa maisha yako? Yeye anaijua hesabu ya nywele yako.
makosa makubwa.
Anazijua hizi zangu na ndivyo ni mingi, hata zile nyeupe hapa anajua ni ngapi. Imagine. Hata nipake rangi atajua niko na nywele nyeupe ngapi hapa, zikiwa na rangi tu.
Sio nilikwambia hili ni jambo la
Inaitwa ise black. Ile inapakangwa kwa nywele zinakuwa nyeusi na huko ndani ni nyeupe.
Lakini mtu wangu alijua rafiki wangu wa zamani.
Bwana asifiwe sana. Anajua hesabu ya nywele yako. So usifadhaike. Do not let your heart be troubled. Trust in God. Anza na Mungu. Focus on Him, on your way. Focus on God. Trust in Him. Then trust in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kutengeneza mambo yako. Yeah. Zaburi 8. When you trust in God, there are things that are going to happen in your life. Zaburi 8 mstari wa 3.
Yako babako kabisa pia wewe ameweza kukufa.
Zaburi 8 mstari wa 3. Weka kwa Kiswahili.
Babako kabisa pia ameweza kukufa.
Nitakusumbua. Zaburi 8 mstari wa 3. Thank you Jesus.
Sitaki mtu akufe moyo hapa tena. Kufa moyo ni kitu mbaya sana. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Eh? Nikiziangalia mbingu, kazi ya mikono yako, eh? Ya vidole zako. In fact, kazi ya vidole hata sio mkono, kazi ya vidole za Mungu. Mwezi na nyota ulizoziratibisha. Next verse, tutarudi hapo tu. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Sikiza, huyu mtu ameangalia mbingu. Wewe ukiulizwa, tunaweza kusema Mungu aheshimu jua na mwezi na vitu ambazo ameumba, kazi ya vidole zake hizo ambazo tumesoma hapo, mbingu, mwezi na nyota. Ameanza na hapo. Sasa mwandishi wa Zaburi anasema akisiangalia hizo kazi ya mikono ya Mungu, kazi ya vidole ya Mungu, kwa sababu you may think wewe ni kidogo kuliko jua na mwezi, kwa sababu zinakaa mbinguni, unasiangalianga hivyo, hata dunia ni kubwa sana kukuliko. Lakini anasema akisiangalia, anauliza mtu ni kitu gani hata Mungu amkumbuke. Ninataka kukuambia ya kwamba you are more than the sun, you are more than the stars, you are more than the mwezi. Uko zaidi ya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when you trust in God, he remembers you. Haleluya. Ukimtrust akikaa hivyo anakumbuka, niko na mtumishi wangu mahali anaitwa fulani. Niko na mtumishi wangu mahali anaitwa fulani. So kuna watu hapa Mungu ataanza kuwakumbuka if you focus on Jesus. Ukitoa macho yako kwa vitu ambazo unafikiria ndizo msaada wako, Mungu ataanza kukumbuka na atakuangalia. Kwa hivyo the importance ya kuangalia na kufocus, looking at Jesus, the importance number one ni kukumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawa walimulilia akawakumbuka. Na wewe ukimwangalia atakukumbuka na atakuangalia. Hakuna kitu kizuri kama kuangaliwa na Mungu. Anakupatianga kile ambacho unataka katika maisha yako. Tuendelee verse 5 inasema namna gani? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. So wewe umefanywa tu kidogo kuliko Mungu. Na that's why inasema katika maandiko ya kwamba we are gods. Sisi ni miungu, tuna uwezo. Wewe kutoka kwa Mungu, next ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. That's why inasema alituumba kwa mfano wake. Alituumba kwa mfano wake. Na anasema mtu amefanya mdogo kuliko Mungu. Kidogo tu. Kidogo tu. Alafu akasema nini? Tuendelee. Tuendelee, tuendelee. Verse 6. Umetawasa juu, tuende verse hiyo ingine. Okay, rudi 6, rudi 6, pole. Inasema umemtawasa juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. God has given you dominion. Wale ambao tunamtazama Mungu, wale ambao tutamtazamia Yesu, wale ambao mawazo yetu na maisha yetu yatakuwa kwa Mungu, tutakuwa na hii mamlaka. We have that dominion. Wewe ndio unajifanyanga kuwa kitu kidogo sana. God has given you dominion. Hapo chini imesema juu ya vitu zote ambazo ameumba, kondoo, mbuzi, ngamia na zile zingine zote ambazo ameumba, tuko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. You have authority and dominion over everything that God has created. So we are gods. Na nilipokuwa ninasoma hii, niliona sisi ndio tunajilemaza.
Majaribu watu kwa maisha.
Kwa sababu uko na mamlaka ya kusema na kuita kitu na kikunje.
Hiyo
Uko na mamlaka.
Hizi vitu ziko huku duniani. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema dunia ni ya Mungu na chochote ambacho kimo duniani. Kwa hivyo we have dominion over everything that God has created. Chochote ambacho ameumba uko na uwezo wa kukiambia wewe njoo, wewe nyamaza, wewe enda huko na kitatii. Bwana asifiwe sana.
Kuweza kupita.
Haleluya. Twende Philippians chapter 4 verse 6. Mnajua hiyo vile inasema. Na nataka kukueleza kitu kingine ambacho Mungu atafanya. Lakini tunaanza verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Namaliza. Nisema ni wakati wa kupona mioyo.
Ina maana basi
Thank you Jesus. Wafilipi 4 mstari wa 6.
sasa
Ratashila bahana. Sijasema ndege wa angani.
watu wametakiwa kuweza
Ndege wa angani. Na nini kingine? Na samaki wa baharini. Hata ninafikiria siku ile nitaenda huko tena, niende nianze nisimame hapo nianze kuita samaki. Samaki.
Watoto na kutumia takataka.
By the way, kama ametupatia mamlaka juu ya samaki, tunaweza enda kwa mto tusiambie zitokee tusikule. Therefore my brothers, 4 verse 6.
Upande wa
Mbona vita unanifanya hivi?
Kuweka maua
Nataka nikufukuze hii kanisa.
maua kama
Ama sina hiyo mamlaka. Verse 6 iko. Unataka makofi ngapi?
Ibada imeanza kuweza kupita.
Nasema do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Sasa ni kwa anasema tusifadhaike na jambo lolote, lakini kwa maombi na hiyo yote tupeane kila our prayers, our petitions to God. Alafu verse 7 ndio niko na haja nayo. Nasema tukifanya hivyo, hii ni trust, looking unto Jesus. That is looking unto Jesus. That is trusting God.
Mambo ilivyokuwa
And the peace of God. Mwambie mtu amani ya Mungu. Mwambie tena amani ya Mungu. Sijasema useme, nimesema uambie mtu. Mtu ekee kwa Kiswahili. Peace of God that transcends all understanding. Inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tuliambiwa tuwe na akili. Ni nini kitu kai? Tutiuma na akili nitokugea. Amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That transcends, inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kukupatia hii. Focus. Trust Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu trust Jesus. Eh? Nimesema uambie mtu.
Sasa hilo pale kwa sababu inaonekana
Eh? Na mkumbuki nimesema nini? Trust Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hifadhi itahifadhi mioyo yenu. Kwa hiyo kama unataka uwe na amani, watu wakutukane,
kwa pamoja tushangilie.
wakuwekee miiba kwa barabara, wakae komiti wa kuongelelee, na amekuwa mfano wetu, mfano wetu. Hiyo Ibrania 12 mstari wa pili inasema, looking unto Jesus the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame. Bwana Yesu asifiwe. He endured the cross. Alijua ninaenda kusulubishwa, ninaenda kuteswa, lakini akikumbuka kuna ile amani ambayo inamngoja. Bwana Yesu asifiwe. Akikumbuka ya kwamba nikitoboa hapa kuna kitu ninaenda kupata. Hakuangalia msalaba. Wengine watu tunaangalianga misalaba.
Basi tusaidia.
Na unajua Kristo, Kila mtu ako na mtu wa kumsulubisha. Hata mimi nasulubishangwa kila siku. Mama Sam, sijui nani anakusulubishanga. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ako na mtu wa kumsulubisha katika maisha yake. Everybody ako na mtu ambaye anamsulubishanga. Lakini nasema looking unto Jesus. He endured the cross. Alivumilia pale msalabani kwa sababu alijua ya kwamba kuna kitu, kuna furaha ambayo inamgoja. Alijua kuna furaha ambayo inaenda kuangalia ama kukaa kwa furaha. Hata wewe wakati utateswa, wacha kuangalia mateso, angalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ikipungua, usijali kwa sababu ya pesa. Look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Watu wakikuongelelea, look unto Jesus. Anything that happens unto your life, look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba sio kazi kidogo, lakini Yesu aliuvumilia. Alijua after this. Nikwambie kitu, kuna mambo ambayo mtu huwa anapitishiwa ya kumpeleka mahali ambako Mungu anataka amfikishe. Inakuanga gari ya kukubeba. Huyo ni mhubiri. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo utapitia. Mungu akitaka sometimes hata ninaonanga kama hivyo. Mungu akitaka kukupatia pesa mingi za kumanage, kwanza anaweza kukufanya uwe hauna, ili wakati zitakuja usiwe na mkoloko. Eh? Kuna wakati mwingine anaweza kukupeleka chini ili kutoka hapo akuinue. Na sasa utaona it is not your effort but God's effort. So let us look unto Jesus. He started. Inasema ya kwamba he endured the cross. Tena inasema despising the shame. Anajua kuna aibu, lakini inasema ya kwamba yale nimepitia leo sitapitia kesho, sababu ile kanjia nimepita sio ya mzunguko. Bwana asifiwe sana. Eh? Yale ambayo unapita saa hii hautaipita kesho. Yale ambayo unaona saa hii hautaipita kesho. Just trust in God. There is always a process ya kukufikisha mahali ambako Mungu anakupeleka. There is always a process. Yusufu alipita katika hiyo process. Bwana asifiwe sana. Jefitha akawaita watu wa fulani waje wamsaidie katika vita, wakakosa kuja kumsaidia, lakini maandiko inasema ya kwamba yeye akaenda vita na akaipigana na akashinda. Na wakakuja kumuuliza, mbona hukutuita? Akasema nilikuwa na Mungu. Let us trust that God will take us where He wants us to be, no matter what the shortcomings are in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anajengaga ghorofa na siku moja. Hakuna. Utaanza kuweka msingi, alafu aendaende, na siku moja utasema na ghorofa ni mzuri sana. There is a process. Hata mawe uchongwe, mawe uchongwe ili yatoshee mahali ambako fundi anataka itoshee. Wengine wetu hapa ni kuchongwa, tunachongwa, lakini tunaumia. Let us trust in God. Look unto Jesus. He endured the cross, he despised the shame, and now he is seated at the right hand of God. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii huyo Yesu ambaye walisulubisha, huyo Yesu ambaye waligongelea msalaba, huyo Yesu ambaye walitoa nguo, huyo ndiye tu bado amekaa katika kiti cha kulia cha Mungu. Inawezekana unaweza pitishiwa mambo saa hii, but siku moja wewe ndiye utakuwa mkubwa sana katika jina la Yesu. Haleluya. Usijali wale ambao wanakupitishia magumu katika maisha. Usijali labda wametumwa Wametumwa hapo wakutengeneze ndiposa uweze kufika mahali ambako unaenda. Kuna kamtu kanaitwa Shimei. Wakati Daudi alikuwa katika shida, Biblia inasema ya kwamba kakaja kakamtukana Daudi, kakaongea maneno mabaya. Daudi akasimama akaambiwa na Yoabu, si utukubalie tu tukamalize aka kamtu. Akasema ikiwa ni Mungu amemtuma nitukane namna hiyo, wachana na yeye aendelee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja huyo Shimei hakuendelea na maisha yake. Simple instructions. Simple instruction. Aliambiwa kaa Yerusalemu na utaishi. Jijengee nyumba hapa na utaishi. Aliambiwa hivyo na Suleiman. Lakini sijui Israeli ilitoka wapi, punda zake zikapotea na watumishi wake wakapotea, akatoka nje ya Yerusalemu. Na Suleimani akasikia hiyo maneno. My friend, huyo Shimei hakulala. Kuna mtu saa hii anaweza kuwa na kutukana. Kuna jambo saa hii linaweza kuwa ngumu kwa maisha yako, but at the end of it, kuna mahali ambako unaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambako unaelekea. Biblia inasema he despised that shame. Yeye hakuangalia msalaba, yeye hakuangalia hiyo aibu, lakini saa hii ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yale mambo ambayo unapitishiwa saa hii yana uwezekano kuwa yanakuinua katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata magonjwa mengine yanakujaga ili mtu ainuliwe. Kuna magonjwa inaweza kuja kwako ikuinue. Biblia inasema ya kwamba huyo shetani alipoenda kwa Ayubu akamutesa. At the end of the day watu wakamdhulumu na wakaongea mabaya yake. At the end of the day ninaona pale mwisho Biblia ikisema ya kwamba hao watu wakaambiwa waende na ng'ombe wapelekee Ayubu awaombee. Na maandiko inasema after that Mungu akampatia utajiri mwingi na akampatia vijana na wasichana warembo kuliko wale wa kwanza. Kile ambacho unapitia saa hii kinaweza kuwa kimekuja kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Look unto Jesus. Hallelujah. Wewe usiangalie hizi vituko. Usiangalie hizo vituko. Yule amekukanyaga, amekukanyaga. Kwani atashinda mguu itaishi hapo? Itaishi hapo kweli? Yule amekuita mchawi, si amekuita na akaenda. Kwani hiyo maneno wewe ni mchawi? Maana siliwaambia kuna siku mtu aliniita ng'ombe. Na mimi nikaangalia nikaona sina mkia. Hata aliniita mbwa. Kwanza aliniita mbwa, nimekumbuka. Kajiangalia nikaona sina mkia, sina manyoya, sitoi ulimi nje. Kasema basi mimi sio mbwa. Ikaishia hapo. Let me tell you, whatever you are passing through might be taking you to your promotion. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kupitia jambo saa hii, lakini nakupeleka to your promotion. Look unto Jesus. Wale ambao mnanitazama online, you might be passing through difficult times, but I tell you, it might be taking you to your promotion. Kanisa linaweza kuwa na mapigo mingi. Biblia inasema ya kwamba ile marikabu, sijui ni marikabu ama ni Sabina, Sabina ya Noa, watu wanalia huko wanaangamia, Mutindu wanaangamia huko na maji, lakini vile ambavyo maji yanaongezeka hivyo ndivyo Sabina nayo ilikuwa inainuliwa. Shida ambayo wewe unaona inaweza kuwa inakuja kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kameandikwa pale, nilikanunua zamani sana, kako kwa nyumba yangu. Inasema nitatumia mawe ambayo adui zangu ananirushia kujenga nyumba. Hiyo mawe ambayo unarushiwa iweke vizuri. Bwana asifiwe sana. Iweke vizuri. Na sio kama ile ya mashetani. Najua kuna mashetani pia anarushanga mawe. Weka mawe vizuri. Utajenga nyumba nayo siku moja. Simama kwa miguu yako.
Sijui kama mnanisikiza. Kufadhaika kwako na kusumbuka kwako kwa moyo kuko chini ya mamlaka ya moyo wako. Usisahau hiyo. Hebu mwambie mtu, kufadhaika kwako kuko chini ya mamlaka ya moyo wako. Usisahau hiyo. Mwambie usisahau hiyo. Yesu alisema, do not let your hearts to be troubled. So kufadhaika kwako na kuteseka kwako kwa moyo kuko chini ya mamlaka ya moyo wako. Wewe ndiye utairuhusu, kwa sababu ukikosa kuangalia Yesu wataweza kukutesa na uteseke. Lakini ukiangalia Yesu, hata kama unga imeisha, Yesu atakuja kuleta unga. I know that. Me, I know that. I know that. Mi sio kuambiwa, ni kujua. Bwana asifiwe sana. I know that. I've seen it all my life. I know that. Whenever I need something, it always comes. Ilianza Maragwa Ridge. Kuna kakato nilikuwa naweka unga hapo na mchele. Kwanza mchele nilikula sana huko, na ndio maana nafikiri siipendi mchele. Sababu the simplest thing ya kupika dunia hii ni mchele, sio chapo. So unaiweka hapo kwa kasufuria, unachanganya na masukuma, unakula ikiwa hivyo kethiola vile. Sasa kuna wakati kalikuwa kanaisha, naona nimepika ya mwisho, nakaa hapo ninasema, Yesu, umeona kameisha, na ninanyamaza. Na I tell you, before that siku iishe, mtu anakuja analeta ingine. Nilikuwa naendelea hivyo, nimeiona hata saa hii mimi huwa ninaona hivyo. Bwana asifiwe sana. And that's why niliwaambia mimi siwezi kubali kulala njaa, siwezi. Shetani aende huko, yeye ndiye atalala njaa, sio mimi. Na nikitaka kwenda mahali nitaenda, because I look unto Jesus. Si ati ya kwamba moyo haunipelekangi hapo, ya kwamba sasa unaona uko karibu kulemewa. Si ati hainipelekangi hapo, but I always refuse that. Nani alemewe? Nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. So itakuja ikuusie uoga, ikwambie uko karibu kushindwa, iambie I don't care. Wewe ni nani unaniongelesha? Toka hapa. Niko na ushindi. I have Jesus. Worship. Nataka tuabudu kidogo, alafu mwambie Bwana nisaidie sasa kukutazamia. Nimetazamia watu wetu, nimetazamia vitu mingi, but today I want to look unto you. I want to look unto you, Jesus. I want to look unto you. Sina mambo mingi, but I want you to pray that prayer. Rato zerarabashanda. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Worship, worship, worship. Hallelujah, hallelujah. Shakata ya bakata. Unaweza Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Napenda hiyo wimbo. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yahweh.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yahweh.
hakuna wa kufanana naye.
Tumuinue Bwana.
Kuwa ni mengi, lakini Baba, njoo ukaweze kutuokoa sasa. Njoo Baba ukaweze kutuokoa.